Okay, karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hauja subscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapoziweka. Niko hapa na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba na taarifa hii inamuhusu mshambuliaji na winga wa Simba Sport Club anayejulikana kwa Willy Essomba Onana. Najua wengi wanamfahamu Willy Essomba Onana. Ni usajili mpya wa Simba Sport Club ambao ulifanyika katika msimu huu uliotamatika, msimu wa 2023 2024. Matarajio mengi ya wanasimba na viongozi wa Simba Sport Club ni kwamba Willy Essomba Onana angekuja kuisaidia Simba katika michuano mbalimbali na angekuja kuivusha Simba kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ambapo mambo yalikwenda tofauti na kama yalivyokuwa matarajio ya wanasimba wengi. Taarifa iliyopo ni kwamba Willy Essomba Onana anakwenda kuachwa na Simba Sport Club, japokuwa mkataba wake haujamalizika ndani ya Simba Sport Club, lakini Simba hawana nia ya kuendelea kubaki na mchezaji huyu, na Simba tayari wameanza kutafuta mbadala wa mchezaji huyu Willy Essomba Onana. Lakini taarifa iliyopo ni kwamba Simba hawaendi kumwacha hivi hivi Willy Essomba Onana. Ni kwamba Simba Sport Club wameweza kupokea ofa nono kwa ajili ya kuweza kumwachia Willy Essomba Onana. Taarifa iliyopo ni kwamba kuna miongoni mwa klabu kutoka South Africa ambazo zimeonyesha nia ya kuweza kupata saini ya mchezaji huyu raia wa Kameruni katika msimu unaokuja. Lakini inasemekana katika msimu unaokuja inasemekana kwamba klabu ya SuperSport Football Club inayoshiriki ligi kuu ya nchini South Africa imeonyesha nia kamili ya kuweza kupata saini ya mchezaji huyu kuelekea michuano mbalimbali ya msimu ujao. Inasemekana kwamba mchezaji mwenyewe Willy Essomba Onana ameshafanya mazungumzo binafsi na timu ya SuperSport Football Club ya nchini South Africa, lakini pia taarifa iliyopo ni kwamba timu zote mbili hizi, Simba pamoja na SuperSport Football Club, zimeshaweza kukaa meza moja na tayari zimeshaweza kuamua hatima ya mchezaji huyu kwenda katika timu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya nchini South Africa. Taarifa inasema kwamba timu hiyo ya SuperSport Football Club imeweka dau la zaidi ya milioni 200 ili kuweza kuinasa saini ya winga huyu. Dili hili linaweza kuwa rahisi sana kwa SuperSport kuweza kunasa saini hii kwa sababu Willy Essomba Onana alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba Sport Club ilikuwa haina tena mpango nao ndani ya kikosi hichi kwa msimu ujao, kwani Willy Essomba Onana alikuwa ameonyesha kiwango kidogo sana. Hivyo basi mambo kama yataenda kama ambavyo yamepangwa, basi ni kwamba Willy Essomba Onana msimu ujao hatakuwa ndani ya kikosi cha Simba na moja kwa moja ataenda kuwatumikia wa South Africa hao wanaojulikana kwa jina la SuperSport Football Club. Wewe kama mwana Simba unaonaje Willy Essomba Onana aweze kuachiwa aende katika timu hiyo ya SuperSport FC ya nchini South Africa, au Willy Essomba Onana aendelee kubaki ndani ya kikosi cha Simba Sport Club katika msimu mwingine, msimu unaokuja wa kimashindano? Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.